Nyimbo yetu ya maombolezo. Nyimbo ya maombolezo. Ati nini? Wewe.
Unayemwona hapa ni Saida Karoli ambaye ametoka kufanya bonge moja la show hapa mkoani Kagera. Ikumbuka kuwa huyu ni mmoja kati ya wasanii wakubwa kutokea mkoani Kagera ambao wanafanya vizuri ndani ya nchi na nje ya nchi. Nimemfikia hii leo na kufanya naye mazungumzo kuhusiana na show yake aliyoifanya hapa, lakini pia kuzungumza naye kuhusiana na mziki wake kwa sasa huko katika hali gani ukilinganisha na kipindi cha nyuma ambacho pengine alishika nafasi nzuri katika ngazi ya kitaifa na nje ya Tanzania. Lakini pia hatukuishia kwake, tumepata nafasi pia ya kuzungumza na mtoto wake ambaye anafanya vizuri katika kucheza, kufahamu mengi kuhusiana na Saida Karoli pamoja na mwanae. Tazama mazungumzo haya Saida Karoli pamoja na mwanae.
Kwa kweli siwezi kusema mengi. Mimi mashabiki wangu kila nikifanya kidogo wanakiona ni kikubwa. Ushindani tulionao ni mwingi, wasanii kama ulivyoona hapa ni wengi sana. Wako wasanii mbalimbali, wako wakina HB, wako wakina Maua na wasanii wengine wenye nyimbo za asili kama ulivyoona. Lakini nashukuru sana kipaumbele wanachonipa mashabiki wangu na ndo wanaonifanya mimi niendelee kuwepo. Siri ya mafanikio iko kwenye mashabiki, kwa sauti ninayoiimba wanaipokea, na wengine hawajui hata lugha ninayoiimba, lakini wanaenjoy kwa sauti yangu. Na mimi nawaahidi mashabiki wangu wote kwamba nitaendelea kuilinda sauti yangu na kuilinda heshima ya mashabiki wangu wa Tanzania wote kwa ujumla. Mimi nipo sehemu yote. Kwa sababu kama juzi hivi nilikuwa Dar, lakini kazi imenileta tena Bukoba na kesho kutwa nitarudi tena Dar. Bado kazi itanirudisha tena Bukoba. Ndio maana nasema kwamba niko sehemu yote, yani niko Bukoba, niko Dar, niko Mwanza, niko kote kote, ni kwa ajili ya kazi. Sanaa ya mziki iko juu sana, kwa sababu naweza nikasema ni tofauti na zamani. Mimi kwa kipato pamoja na kwa mtazamo wangu naweza nikasema sanaa yangu ya kimziki imesonga mbele, kwa sababu imenikutanisha na wasanii tofauti tofauti kama wakina Diamond, wakina Rayvanny, wakina Chege, na wasanii wengine. Na hapa tuko na entertainment yangu kama unavyoona Maria Rosa, katoto kadogo, grupu langu, wanaimba wao na wanacheza na wananipa company na wana sauti ya kuimba. Kwa hiyo tumeprove, tumesonga mbele. Yes. Watu bado wanahitaji club, lakini mimi sihitaji sana kivile, kwa sababu tulishafanya na tukaonekana nini tumefanya. So kwa sasa hivi nataka nibebe entertainment yangu kama watoto wangu waimbe, wacheze, nione wanasogea mbele, niimbe na watoto wangu, sanaa ya muziki wangu itoke kabisa, iende nje ya nchi zaidi, na nikiwa ni entertainment yangu kuliko watu wengine.
Mama yetu katufanya sisi tukajivunia katika kipaji hiki na tukajitoa kwa nguvu zote. Kwa maana hiyo, yani siri yeye ndo yeye hapo, yani mama yeye mwenyewe ndo bosi wetu anayotufanya tuone mziki ni mzuri pia, kwa sababu ni kipaji ambacho kinalipa na yeye anatuheshimisha na kututhamini, kutulipa kama madensa wengine. Ni kweli, na hii yote ni tunafanyaga mazoezi, tunajifunza pia, tunashauriana, yani tuko pamoja.
Ina maana mimi cha kwangu uweze kaona anakirudia mtu mwingine kutokana tulishajipanga vizuri kwamba hiki ndio kilicho bora kwa wengine. Kwa hiyo kama mwenzangu ananiambia hiki ndio kilicho bora kwa wengine, nami namwambia wewe ukifanya hivi ndio inakuwa bora. Kwa hiyo ile pale ushauriano na ushirikiano ndio leo tufanya sisi hii kazi tunaiona ni nzuri na tunaifanya kwa nguvu moja na umoja. Sasa hivi nalipa. Sasa hivi nalipa. Utofauti ni kuwa Mungu alimjalia akazaa watoto wenye kipaji na sisi yani tuna kipaji, ambapo pale mama anavyotaka kufanya kitu kizuri ni kile tunachokipenda sisi kwa sasa. Utofauti wapo na yeye anatusikiliza na sisi ni kama washauri wake na marafiki zake pia. Kwa hiyo tunapomwambia huu mdundo, staili yako unayoimba sisi tunaweza, na yeye ndo anapoenda kuboresha na sisi tunafurahia, na siwezi yani kwenda sehemu nyingine. Kwa kweli ni ufahari kwanza mkubwa sana. Unajua watu wengi wanatamani kitu kama hichi. Mimi mama yangu ndo bosi wangu. Na ananifanya niwe kwenye mazingira mazuri sana.
Habari njema, habari njema ni wale mabingwa na wataalamu wa kufundisha mtoto wako na kumpa ujuzi utakaomfanya awe ni mwenye kujitambua. Je, unatafuta kituo bora au shule bora itakayomfaa mwanao? Bas, jibu ni moja tu. Hawa ni Sunflower Kindergarten. Ni shule mpya na kituo bora kilichopo katika manispaa ya Bukoba, maeneo ya Mafumbo mkabala na kanisa la Sabato kama unaelekea Lumuli Sekondari. Kituo hiki kitamfanya mwanao kujua kusoma, kuongea na kuandika kwa ufasaha lugha ya Kiingereza na kwa haraka zaidi. Mazingira yake ni mazuri, tulivu na rafiki. Kuna walimu wazuri waliobobea katika ufundishaji na walezi wazuri watakaomlea mwanao katika maadili mema. Tunapokea mtoto mwenye umri kuanzia mwaka mmoja na kuendelea. Fomu zinapatikana kituoni kwetu Sunflower au Eliet Stationery Kashai. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia namba 0757505778 au 0689373400. Nyote mnakaribishwa.